Mtoto mdogo atumwe sokoni na akitumwa anatakiwa apewe pesa kamili. Mchezo umekamilika kati ya JKT na Kampala University na JKT wameibuka ushindi wa seti 3-2 za Kampala University. Hapa niko na mwalimu wa Kampala University. Mwalimu, habari?
Safi mama.
Mchezo umekuwaje leo?
Mchezo ni mzuri, mchezo ni mzuri, makosa tu madogo madogo yametuweza kutugharimu.
Tumeona ulianza mchezo vizuri, ulianza mchezo kwa kupata seti ya kwanza, lakini baadaye nikaona mnafanya makosa madogo madogo. Tatizo lilikuwa ni nini?
Kwenye volleyball mistake kama hizi ndogo ndogo lazima zitatokea tu, lakini nahisi ni wachezaji tu wenyewe ndio wameamua, kwa sababu set ya kwanza tumecheza vizuri, set ya pili tuchukue, wenyewe ndio wakaamua kudelay. Sio game yetu hii, lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuwaamsha, naona, lakini ndio hivyo, ndio mchezo.
Okay, nimeona timu yako imekuwa na strength sana kwenye kuattack, lakini imekuwa kuna tatizo fulani kwenye defense. Nadhani hili haukuliona hata kwenye game ya mwanzo?
Kwenye game ya mwanzo, na ndio maana volleyball ukiblock ile, ukikaa ukiblock, ukiacha mtu akapita mpira hata siku moja, lazima adondoka, kwa sababu unapita huko free, unakuja chini, huwezi kuucheza. Ndio maana block defense ni mbele, inagusa mpira mbele. Sasa tumejaribu kuongea, najaribu kufanya angalia kila mtu anaweza kama na mchezo, lakini kama imeshindikana.
Au nadhani kwamba mwalimu wa JKT alikuzidi mbinu?
Hamna mbinu. Ni sisi wenyewe tu, kama ambao wameweza kutumia hapa. Yote ilikuwa inajua open, open hakuna stone, hakuna. Yote ni open. Kwa wenyewe ndio tumejiunga.
Okay, ukiwa kama mwalimu tumeshapata kuona JKT wameingia hatua ya finali na game nyingine hapa itaenda kuendelea sasa hivi kati ya High Voltage na Mafunzo. Wewe unadhani nani anaweza kuingia finali kumfuata JKT?
JKT ana uwezo wa kuingia, kashaingia na maana finali. High Voltage ni wazuri, Mafunzo mazuri. Sasa High Voltage ni wao kwa sababu wanatumia sana nguvu, Mafunzo wanatumia sana akili. Jana na wamepoteza, sijakuwepo, sijaangalia game yao, sijajua walivyocheza, lakini Mafunzo wanatumia akili na defense nzuri. Kama wakijitahidi leo wanaweza wakapambana na kesho wakaja wakamalizia finali yao.
Okay, basi nikushukuru mwalimu na kutakia kila la heri.
Nashukuru.
Huyo alikuwa ni mwalimu wa Kampala University katika viwanja hivi vya Gwambina. Zamani wanasema ni TTC Chang'ombe. My name is James Mapunda wa LTV.